Pia vitu vingine, hata kama ingekuwa hajavaa jezi, hata kama kuonekana na jezi bwana rais, si ndio? Lakini walichokuwa wanazungumzia wanazozana ilikuwa ni issue ya Coast na Yanga, yani kwamba hapo bwana mtu wa Yanga na Coast au shabiki wa Yanga na shabiki wa Coast au kiongozi wa Coast na kiongozi wa Yanga. Hiyo ndio ilikuwa kesi yao, lakini Coast mimi sijaona mahala popote wamelalamika wakioji kwamba bwana Haji ametukosea, kiongozi wetu amefanyia vitu vitendo sio vya halali au la. Lakini tumeona kimya Coast mpaka leo hajatoa malalamiko yoyote. Ina maana Coast wao hawana shida yoyote. Tunashangaa leo tunakaa tunaambia bwana mtu amehukumiwa, amepewa hukumu na hukumu imetoka, amefungiwa. Kikweli inatutia wakati mgumu sana, tunashindwa kuelewa hili shirikisho la mpira wa miguu. Ina maana hata yeye bwana Karia ambaye ni rais wa mchezo huu ameshindwa kulisemea hili kwamba bwana hata kama yeye hakuhusika, kwa sababu anadai kwamba labda mimi sikushtaki popote, si ndio? Ilikuwa paswa basi aende sehemu yote atamke, asema bwana sisi shirikisho lilikuwa linahitaji 1 2 3, lakini yote kwa yote tunawaachia wenye mpira, unaona, kwa sababu viongozi wa Yanga wameshatamka kwamba wako pamoja na Haji, waenda kudai haki, na sisi hapa tuko nyuma ya viongozi wa Yanga Afrika, tunasubiria viongozi wa watu hapo wa sheria watatoa maagizo, wataenda kufanya kufuatilia, na imani msemaji wetu au kiongozi wetu wa timu yetu atapata haki yake kama ipo na inastahili.
Msimu ujao nadhani kuna mchezaji wa Yanga anaweza akapiga goli likaingia katika tuzo ya goli bora la mwaka Afrika.
Kama umefuatilia vizuri, magoli ya ligi kuu ya msimu huu ni mazuri zaidi kushinda hilo ambalo limechukua tunzo ya goli bora. Kama umefuatilia vizuri, kama ni mfuatiliaji mzuri, lakini angalia goli ambayo imeshinda Sakho, hatukatai, sawa? Amefanya vizuri, goli ndo zuri la mashindano yale, mashindano makubwa Afrika, limechukua tunzo, tunapongeza, au sio? Lakini napofikia hatua hii iwe elimu sana kwenye ligi yetu ya Kitanzania. Yaani ligi yetu iwe inapata elimu kupitia mashindano. Angalia ile goli ambayo ilifunga Sakho ambayo limechukua mashindano bora, si ndio? Alafu angalia goli letu bora ambalo limechukua goli bora Tanzania, unapata picha yani kwamba kuna ubabaishaji. Yale magoli blaza huwa sio mengi. Sawa, anaweza katokea goli moja kwa ligi msimu mzima, hata miaka miwili. Toka amefunga kina Ajibu wanafunga magoli kama yale yalipotea. Pamoja kulisha na Mayele, umeelewa? Yeye Ajibu mwenyewe akupewa goli bora. Mwana bongo ilivyo maisha. Mayele amepiga Azam pale. Sawa? Kama mnakumbukumbu vizuri. Goli kama lile. Lakini halimo. Mbio kutoa goli bora, vitu vya ajabu. Kwa hiyo niwaambie tu hii ni yani Sakho alichokifanya Kitanzania tunafurahia. Simba alichokifanya Kiafrika tunafurahia pia. Lakini TFF.